Na mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vina trend huko mtandaoni bwana ni pamoja na situation nzima ya MARIOO. Ni kwamba MARIOO bwana amefanya miujiza kwa namna moja au nyingine. Maana tunafahamu kwamba kwa muda kidogo mashabiki waliamua kuto kuwasapoti wasanii wao, jambo ambalo kiukweli kwa namna moja au nyingine lilileta mshangao kidogo kwa wasanii wengi sana mpaka kuwa waoga kwenye swala zima la kuachia kazi zao mpya.
Embrace the pain when I'm with you. That's how I do. We are
Na tabia hii bwana tumeanza kuiona kwa muda mrefu kidogo baada ya kuonekana kwamba kuna baadhi ya wasanii ambao waliachia kazi lakini hizo kazi hazikufua dafu au hazikufika popote pale, lakini at the end of the day mpaka sasa hivi hapa tunavyozungumza ni kwamba mambo kidogo yameonekana kwamba yamerudi kuwa sawa kama ilivyokuwa hapo awali. Kwani wasanii wamerudi tena kazini, tunaweza kusema hivyo, au wameanza kuachia kazi na kazi zimepokelewa, na mmoja kati ya wasanii ambao wamedhihirisha kwamba wananchi kwa namna moja au nyingine wameamua tena kuwasapoti wasanii wao kwa mara nyingine ni MARIOO. MARIOO bwana ameachia ngoma yake mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina la Oluwa, ambapo kiukweli mapokezi ya wimbo wa MARIOO wa Oluwa yamekuwa ni makubwa kupitiliza, tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa na expect, au tofauti kidogo na mwezi uliopita jinsi ambavyo wasanii walivyokuwa waoga katika suala zima la kuachia kazi kutokana na mapokeo kuwa mabovu.
I wanna take it up. I wanna feel the love.
So msanii MARIOO bwana kupitia ukurasa wake wa Instagram alianza kunotify mashabiki zake au kuwapa habari ujumbe kwa namna moja au nyingine kwamba anakuja na ngoma mpya kabisa, na pia vile vile akatangaza jina la wimbo huo na vitu vingine vingi sana kama vile kuwaonyesha mashabiki zake kwamba bwana alikuwa yuko mbioni kuachia kazi. Kuna baadhi ya watu walikuwa kama vile wakimtisha kwamba bwana ukiachia kazi hakuna mtu ambaye atakayekusapoti, lakini yeye MARIOO alionyesha kwamba yuko very humble na yuko na imani na mashabiki zake kwamba hawatomtupa.
This is the moment I've been dreaming of my whole life. We got a long ride ahead, need to leave no
So MARIOO bwana amefanya hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram, aliweka ujumbe kuhusiana na release ya ngoma hiyo mpya kabisa ambayo inakwenda kwa jina hilo la Oluwa. Alafu then baada ya hapo of course akawa direct mashabiki kwenda YouTube kwa ajili ya kwenda kusupporti kazi hiyo. Aliandika kwamba finally tumemalizana na TGS Deluxe, tunafungua mwaka, tunafunga na Oluwa. Akatangaza muda ambao atakuwa anauachia, na then baada ya hapo kweli akaandika Oluwa out now, na moja kwa moja bwana ngoma imebasti kweli kweli, na mapokezi ya wimbo huu wa Oluwa wa MARIOO bwana yamekuwa ni makubwa, na ndio maana nasema kwamba ni moja kati ya vitu ambavyo vimerudisha tena ile imani ya wasanii kuamini kwamba kwa sasa hivi bwana hali imekuwa shwari. Mashabiki wameamua kukunjua roho na wameamua kusapoti tena kwa mara nyingine kazi za wasanii wao. So page mbalimbali bwana zimeripoti kuhusiana na mafanikio ya wimbo huu wa Oluwa wa MARIOO. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana MARIOO amewashukuru mashabiki wameamua wamsapoti asife njaa. Na yeye mwenyewe of course MARIOO baada ya kuona kwamba wimbo wake umepokelewa vizuri,
shine.
kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweka ujumbe hapa ambao unaonyesha kuwashukuru mashabiki kwamba wameamua wamsupport. Ameandika kwamba huu upendo sio wa kawaida na najua hii sio kwa ujanja wangu, mmeamua kijana wenu nisife njaa, asanteni sana. Ameandika hivyo MARIOO baada ya kufikisha jumla ya views 300,000 ndani ya masaa 8 tu tokea alivyoachia ngoma yake hiyo huko YouTube.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna
Lakini pia kama nilivyokuambia ni kwamba page mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na performance hiyo ya MARIOO baada ya kuachia ngoma yake hiyo ya Oluwa. Hapa bwana kuna page imeandika kwamba msanii MARIOO ameonyesha shukrani za dhati kwa mashabiki wake kwa kufuatia mapokezi makubwa ya wimbo wake mpya unaokwenda kwa jina la Oluwa kupitia ujumbe aliochapisha kwenye ukurasa wake wa Instagram. MARIOO ameeleza kwamba sio jambo la kawaida lililotokea baada ya kuona kwamba mashabiki wameamua kumsapoti ili asife njaa. Kauli hii iliyojaa unyenyekevu na kuthamini mchango wa wale wanaomuunga mkono.
Embrace the pain. When I'm with you, that's how I do.
Bwana, ngoma hiyo ya Oluwa ndani ya muda mfupi bwana tokea ilivyotolewa imekusanya maelfu ya watazamaji na maoni chanya, yani positive, jambo linaloonyesha nguvu ya mahusiano kati ya msanii na mashabiki zake. MARIOO amesisitiza kuwa mafanikio hayo si kwa ujanja wake wala mbinu yoyote, bali ni matokeo ya imani na mapenzi ya kweli kutoka kwa watu wake.
I wanna see the world.
Lakini pia kauli hiyo bwana imewapa mashabiki hisia za kuthamini, huku ikionyesha upande wa msanii anayeelewa kuwa mziki unaishi kwa sababu ya wanaosikiliza. Kuwa Oluwa ya MARIOO ni kwamba hajaachia nyimbo mpya bali ameachia uhusiano ambao unathibitisha kuwa kama shukurani na unyenyekevu vina nafasi kubwa sana pale unapokuwa njia panda. Hayo ndiyo mambo yalivyo huko Instagram baada ya MARIOO kuachia ngoma yake. Na mpaka hapa tunapozungumza sasa hivi bwana, ngoma ya MARIOO inazidi kufanya vizuri huko mtandaoni. Yani sio poa bwana, kijana anafanya poa kweli kweli, na mashabiki kweli wameamua kumpokea kwa mikono miwili.
I'll be if there is nothing there. Feel adventurous, embrace the pain. When I'm with you,
Lakini sambamba na hayo ni kwamba kumekuwepo na mjadala mwingine umeibuka huko mtandaoni. Kwa mfano hapa kuna page hapa wamekuja wameandika kwamba bwana, ukimtoa Diamond hakuna msanii anayemfikia MARIOO kwa video kali. Yani hii bwana ni moja kati ya habari ambazo wadau pia wameamua kuzizungumzia baada ya MARIOO bwana kuachia kazi hiyo ambayo inakwenda kwa jina la Oluwa. Lakini pia sasa hivi hapa bwana ni kwamba ukipita huko YouTube bwana kwa ajili ya kutazama ngoma mpya kabisa ya MARIOO ambayo inakwenda kwa jina hilo hilo la Oluwa, basi utaona we mwenyewe wanasema kwamba maajabu, maana ni kwa muda mrefu sana kiukweli wasanii wengi sana walikuwa wanaogopa kuachia kazi, lakini MARIOO amejiamini na ameachia na watu wamesupport. Ukipita katika ukurasa wa YouTube wa MARIOO kwa ajili ya kutazama ngoma hiyo utaona kwamba ngoma hiyo sasa hivi ina masaa 24 ikiwa na views zaidi ya 619,000, yani inakaribia views milioni.
The fear itself. Maybe the thunder won't even let us reach tomorrow. Feel adventurous, embrace the pain.
Lakini kama kawaida bwana, wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kwa MARIOO. Kwa mfano kuna mtu hapa amesema wewe bwana, mshalipwa kumpromote bwana, hakuna lolote. Kuna mtu ameandika kwamba bwana kaka, bwana tunashukuru sana, maroboti tu huyu dogo ndo aliyomsupport. Kuna mtu amesema kwamba bwana amejitekenya mwenyewe alafu anacheka, sio bure, hakuna mtu ambaye anayemsupport huyu dogo. Kuna mtu amesema kwamba bwana, views 300,000 haipo trending hata kwa nyimbo alizotoa MARIOO hapo nyuma ni kali kinoma, ila haijawahi kuwa namba hizi ghafla, na hii nyimbo sio kali kama hahaha au dunia. Hapo MARIOO ameweka roboti. Kwa hiyo kuna watu hapa waamini kwamba MARIOO bwana amesapotiwa organically na mashabiki, watu wanahisi kwamba amenunua views. Ukiwa kama mdau bwana, na pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.